Karibu tena kusikiliza mwendelezo wa somo hili na Mungu akubariki sana. Karibu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare.
Tukaona hapo sasa kwenye masuala ya upendo na bidii vile tunahitaji kuwa nayo kwenye masuala ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo tukaona kwamba ukiwa na bidii, ukiwa na upendo kwa Mungu, utahitaji pia kuwa na bidii, na ile bidii itakupelekea kunufaika na kazi ya msalaba, ambayo kazi ya msalaba tulizungumza hapa kwa kina sana kwamba kazi ya msalaba ni kitu gani. Tunaelewana vizuri. Tukajua ni Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, si ndio hivyo? Ile kazi aliyoifanya msalabani, aliteseka. Biblia inasema kwamba alichubuliwa, alitemewa mate, alizalauliwa. Tunaelewana vizuri? Yote hiyo ni kwa sababu ya wewe. Tukaona ndani yake kuna kunufaika, kwa sababu kuna vitu Yesu alivichukua, vile vitu alivyovichukua ili wewe usiwe navyo tena kwenye maisha yako. Alichukua yale mabaya yako yote, shida zako zote, huzuni zote. Ndio maana nisema hutakiwi kuhuzunika saa hizi, labda kama hauko na Yesu. Ndio maana yeye mwenyewe aliongea akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Tena hakuishia hapo, akasema na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa inawezekanaje ukaenda kwa Yesu na haujapumzika? Utakuwa bado hujampata Yesu. Sema ndio. Haleluya. Utakuwa hujampata nani? Yesu. Lakini ukimpata Yesu lazima upumzike. Tunaanza msimu mpya. Tunapompata Yesu tunaingia kwenye msimu mpya wa kupumzika. Haleluya. Kwa hiyo muonyeshe Mungu upendo wako, fanya bidii ya kumtafuta ili unufaike na kazi ya msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo tunaenda kwenye kipengele kinachosema mambo ya kuzingatia unapofanya bidii ya kumtafuta Bwana. Nadhani ndipo tulipoishia, si ndio hivyo? Tulizungumzia kipengele gani pale? Uvivu. Kwenye kipengele cha kumtafuta Bwana tulizungumzia uvivu, kwamba unapomtafuta Bwana usiwe mvivu. Mtu yeyote mwenye bidii akichanganya uvivu, hiyo bidii yake haiwezi kuonekana. Kwa hiyo tulisoma vitabu mbalimbali pale, tukaona sana tukaona kwanza habari ya uvivu kwenye mambo ya kuzingatia, kwamba unapokuwa unamtafuta Bwana epukana na uvivu. Epuka kuwa mvivu kwenye maombi, ibada na vitu mbalimbali. Epuka kuwa nini? Mvivu. Mtu hata anayemtaka Mungu, au nilisema mtu hata anayetaka kuwa na maisha fulani, akiwa mvivu hawezi kuyapata, kwa sababu hakuna kinachopatikana kiwepesi. No sweat without sweat. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa mvivu tu, sasa huku hata kwa Mungu ukiwa mvivu kuomba, hautakuja kupata kitu chochote kwenye maisha yako. Utakuwa yule mlokole wa kawaida. Huwa kuna watu nawaulizaga, naambia wewe umeokoka? Anasema hapana, ila ninasali tu. Sasa sijajua unasalije na hujaokoka. Sijui, labda wenzetu mlivyowahi kuchanganua huko mlikochanganua Biblia mkasoma na mkaona mnaweza mkasali bila kuokoka. Tunaelewana vizuri? Sawa na mtu anayeweka maji kwenye kinu na aanze kuyatwanga mpaka yalainike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaangalia epuka kukata tamaa. Pointi ya pili hiyo, epuka kukata tamaa. Epuka kukata tamaa unapomuonyesha Mungu upendo na unapofanya bidii yako ya kumtafuta. Epuka kukata tamaa ili unufaike na kazi ya msalaba. Mtu anayekata tamaa mapema hawezi kuona matokeo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisema kwamba nahitaji niwe msomi mzuri, niwe na kazi nzuri na nini na vile unavyojua wewe, alafu ukakata tamaa kusoma, ukaona kama elimu ni ngumu, wewe utakuja kuwa msomi kweli? Kwa ajili tu ya fimbo za shuleni ukasema we fimbo wanachapa sana, mimi naacha kusoma. Utakuja kuwa msomi kweli? Au unasema we nipunguze muda wa kwenda shuleni maana fimbo wanatuchapa sana. Hawezi kuwa msomi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa Mungu ndio hivyo hivyo. Tutaona mifano kadhaa hapa ambayo Mungu mwenyewe alituhitaji tuepukane na hilo jambo, kukata tamaa.
Tunaelewana vizuri? Inawezekana Mungu anahitaji ufike pale, lakini unakata tamaa ukiwa hapo. Na wakati ulichokuwa unakiona unakitaka kiko pale. Niliwahi kuwafundisha siku moja, nikasema inawezekana mafanikio, baraka na kila kitu chako kiko hapa, na wewe unakuja kukata tamaa ukiwa hapa. Yaani umetoka kule chini unakata tamaa hapa. Ile unatafuta nguvu ya kujivuta upande hapa, ndio unakuja kuishia hapo, unaona umechoka. Sasa unakuta ilibaki eneo kidogo tu, kwa sababu ni mambo ya kiroho, huwezi kuelewa. Ndio maana watu niliwahi wafundisha, anaota ndoto, wengine anaota ndoto amefeli mtihani shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Eti yeye haisomi wala cha nini, lakini anakuja kuona. Wewe unamuona mtoto ana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasoma shule, yani uko nyumbani na hausomi, lakini unaota ndoto uko shuleni, tena uko darasa la 3 sijui la pili, na unajishangaa mimi nimevaa na suruali za shuleni za darasa la pili, ni mtu mzima hivi hivi, alafu unakuta umefeli mtihani, au walimu wanakuchapa viboko, au yani mambo mengi mengi sana. Vyote hivi vinazungumzia sana hatua za wako za maisha na za kiroho. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kukata tamaa, epuka sana kukata tamaa. Epuka sana kukata nini? Tamaa. Tusome kitabu cha Ayubu sura ya 6. Hicho ndio kitakuwa kitabu kikuu siku ya leo. Ayubu sura ya 6 mstari wa 26. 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 Ndiyo, soma vizuri. Je, mwafikiri kuyakemea maneno? Maana maneno ya huyo aliyekata tamaa ni kama upepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Ayubu anawauliza wenzake kwamba hivi mnadhani maneno yangu mnaweza mkayazuia? Yesu asifiwe. Kwamba yale maneno yangu ninayoyasema mimi mnaweza mkayazuia? Mnaweza mkayakemea nisiseme? Kwa sababu gani? Anasema hivi, unisikilize vizuri. Kwa sababu wao wale walikuwa wanakinzana na maneno yake. Maneno yake Ayubu yalikuwa ni maneno ya kujitia moyo, ni maneno yasiyokata tamaa. Sasa na hawa wanaomshauri maneno yao yalikuwa ni ya kumkatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo hata wewe unakutana na watu wakatisha tamaa. Sijajua wewe unawajibu maneno gani. Wakikuambia yenye kukukatisha tamaa, wewe unawajibu na yapi? Ayubu akawaambia, mnadhani mnaweza kunizima? Kwa lugha nyingine, au mnaweza mkanikemea kwamba nisiendelee kuongea ninachokisema, kwamba nina uhakika na Mungu wangu. Kwa nini? Kwa sababu kukata tamaa ni pale ambapo mtu ameomba kwa muda mrefu na hakupata majibu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ameomba kwa muda mrefu na hajapata nini? Majibu. Ndipo watu wanakuja washauri, sema washauri. Eiza umelima kwa muda mrefu haujawahi kufanikiwa katika kilimo chako, wanakuja washauri ambao wanakuja kuzima ile bidii yako. Kumbe kule kulima kwako, ulipokuwa unakosea mara nyingi, unabadilisha mbinu, unakosea mara nyingi, inawezekana kabisa ni Mungu alikuwa amekuweka shuleni kukuandaa kwa ajili ya kilimo kikubwa na chenye tija. Ila alikuacha huku utumie gharama zako kuferi ili uingize ufahamu.
Ndani yako ili ukafanye kitu kikubwa. Sio kila kufeli ni kufeli. Na nisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda mwingine na kulazimu ufeli ili ujue. Manake unapokuja kufanya usahihi ndipo unafahamu kwamba kumbe nilikosea sehemu fulani. Kumbe siku nyingine nikifanya hivi nitakosea. Natakiwa nifanye hivi. Ndio maana hata shuleni tu kuna kitu kinaitwa usahihi baada ya maswali au baada ya kazi. Tunaelewana vizuri? Mule kwenye makosa ndipo unapoanza kurekebishwa kwamba no, siku nyingine hili sio hivi, ni hivi. Tayari unakuwa na elimu ambayo iko ndani yako itakusaidia kipindi kingine utakapokutana na jambo kama hilo. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kukata tamaa siku zote kunamfanya mtu asipate kitu ambacho alikitarajia. Hata kwa Mungu ndio hivyo hivyo. Kwa mimi ninazungumzia kwa mtu ambaye anamtaka Mungu kwenye maisha yake. Ukiwa mtu unayekata tamaa mapema, tunaelewana vizuri, usahau kuja kuona vitu vizuri kwa Mungu vinakuja kwenye maisha yako. Angalia safari ya wana wa Israeli. Walikuwa ni watu wenye kukata tamaa sana. Tunaelewana vizuri? Walikuwa ni watu wenye kukata tamaa sana. Siku zote zile zilikuwa changamoto ambazo Mungu alikuwa anawapa kama shule. Ukisoma vizuri habari za wana wa Israeli utaelewa ninachokuambia. Zile changamoto ilikuwa ni elimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, mara ya kwanza Mungu anawapa maji wakiwa jangwani au wakiwa mahali ambapo hakuna maji. Bwana Yesu asifiwe. Anawapeleka tena eneo lingine ambalo halina nini? Maji. Aone watasemeje. Sehemu nyingine anawapeleka hakuna chakula, anawapa kinatoka juu. Alafu anawapeleka tena eneo lingine ambalo halina chakula ili aone mnasemeje. Wanangu, mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani kwa sababu kuna vitu Mungu anafanya ili akupe elimu ya unakoenda, ili ukifika kule uwe umeshazoea haya mazingira yote, tayari umezoea. Ndio maana Mungu lazima hata kukua kwako kiroho tu, kuna muda atakupeleka kwenye vita ambayo yeye atategemea ujitetee wewe kwa maombi yako, sio ya mchungaji. Atahitaji upambane mwenyewe hapo uvuke. Yeye atasubiri tu umuite ili aje ajionyeshe kwamba hata wewe ukiniita nitakusaidia vile vile. Sio tu mchungaji akija ndio nitakusaidia. No, hata wewe tu ukiniita naweza nikaja. Ndio maana atakupeleka kwenye vita vingine, anaruhusu makusudi kabisa ili tu ajidhihirishe kwako ujue yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara ya kwanza anaweza akatokea mapema, lakini mara nyingine atachelewa ili aone una uvumilivu au ni moyo wako ukoje, ni mtu wa kukatakata tamaa. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata wanyama porini tu wanalea watoto wao katika hekima nzuri sana. Anampeleka mtoto wake kwenye eneo ambalo ni hatari, ili yule mtoto anapomlea anakuwa anajua kabisa kwamba ili eneo ni hatari, wanyama kama hawa ni hatari, hata kama nahitaji kukamata niwe na target za maana, nisiende kichwa kichwa. Alafu wakitingwa mama wao anaenda kuwasaidia. Ni elimu anawapa ili mkikua mjue kwamba huyu mnyama sio mnyama mzuri, muwe makini naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba sio kila kitu ni cha kukichukua tu, no, vingine havichukuliki. Unatakiwa uwe na mbinu kubwa sana, la sivyo unaumia mwenyewe. Anawapeleka hadi kwa nungunungu. Niliona hii habari ya chui akiwafundisha watoto wake. Fuatilia sana habari za wanyama, au kama una wale wataalamu wa wanyama kawaulize, watakupa hii elimu. Bwana Yesu asifiwe. Pia Mungu pia lazima akuchomeke, muda mwingine atakuchomeka katikati ya vita tu, afu anatulia aone utasemeje. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wanasema kutoka Misri kwenda Kanaani sijui ni muda wa siku 3.
Sijui. Tunaelewana vizuri? Ni muda wa siku ngapi? 3 kwa usafiri kufika. Lakini walitembea miaka mingapi? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miaka. Sasa unajua nini? Mungu anawachukua anawapeleka bahari ya Shamu. Aone wameshaelewa miujiza niliyofanya kule kwamba naweza nikafanya na mingine zaidi. Ndio maana ukisoma mwisho kabisa wa Farao, Biblia inasema kwamba alisababisha vile ili dunia ijue kwamba yeye ni Mungu aina gani. Hiyo sio kwamba lengo lake lilikuwa ni kuwatesa wana wa Israeli, no. Alikuwa anataka ijulishe dunia kwamba mimi ni Mungu wa aina gani. Ndio maana leo hii Mungu ukimwambia mpasua bahari, Mungu anatuna sana. Kwa sababu alifanya hicho kitu. Hata shetani hajawahi fanya. Hata mganga wa kienyeji yoyote ambaye ana shetani, ana mashetani kutoka kichwani mpaka miguuni, hajawahi fanya kupasua hata mfereji, hajawahi. Nani si anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Anafanya vitu ambavyo mwingine hawezi kuiga. Ikiwa ni mwanadamu ambaye yuko na Mungu ndani, anaweza fanya. Yeye Mungu awe na wewe ndani yako, lakini sio awe na shetani. Hakuna. Unanisikia vizuri? Aliwapeleka pale wakaanza kulia, wamekata tamaa. Wakasema uliona kule kulikuwa kuna makaburi, umeamua tufie hapa. Kwa sababu wanaona hawa wanakuja, jeshi linakuja. Alafu wanakuta wamekwama, mbele ni bahari, kwa kuelekea kwingine hakupo. Wakaanza kumlilia Musa. Na Mungu akasema, Musa, mnalia nini? Mnalia nini? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Sasa unaambiwa endelea mbele na huoni kwa kuendelea. Lakini Mungu anasema waambie waendelee mbele. Ndio mimi narudi nasema jamani, hey, twende twende. We, twende wapi? Kama ingekuwa kipindi hiki watatukana matusi watu hapo kwa sababu akili zilikuwa hazijakaa sawa sawa bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna meli na utabeba taifa zima. Utabeba meli gani hiyo? Inabeba taifa zima. Haleluya. Lakini wote walikata tamaa. Lakini Musa alilia tu kwa Mungu, Mungu, hapa sasa tunafanyaje? Umetuleta hii njia. Sasa Musa umeshika nini? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akapasua bahari Bwana. Maji yakagawanyika, bahari. Bahari. Tunaelewana vizuri? Unajua huku kwa wanyia wengine wanangu hawajaionaga hata bahari. Hata ziwa, hata mto mkubwa hawajai. Wameona pale Mbimba. Sasa pale katikati Mungu anatanua maji pale. Hapa inakuwa njia. Huku maji hayajashikiliwa na chochote na huku hayajashikiliwa na chochote. Njia inaonekana tu pale. Unavuka kwenda wapi kule juu mnahitaji? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata ambao wachawi tu hapo kiwabeba wanaojiita wachawi hapa hawawezi kufanya hicho kitu. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka ajionyeshe vile alivyo mkubwa. Wakavuka wote. Na siku zote wanawaambiaga wachawi wenyewe hawana akili. Na shetani ambavyo hana akili. Tunaelewana vizuri? Waliingia, yani hawakufika pale kwanza kujiuliza kwamba imewezekanaje. Waliingia hivyo hivyo kichwa kichwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema walete, walete, wasogeze, wasogeze, wanaenda sasa, tunaenda kumbe tunapita tu. Wanafika tu mwisho hawajaisha wote, wote wameshajaa katikati pale. Tunaelewana vizuri? Mungu akamwambia Musa, kama ulichofanya kule fanya tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu tu cha kubonyeza tu pa kuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dunia itakapokuwa inafika mwishoni, bahari ikija kukauka, utakuja kuyaona magari ya Wamisri pale kama yatakuwa hayajaoza. Na nisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini unashindwa kuamini? Kwa sababu hujaviona. Ila ukienda wakikuonyesha hapa walivuka hapa. Kwa hiyo hapa katika kuna magari hapo hapo. Kama tu meli ya Titanic mpaka leo ipo chini ya bahari, wanaanza kufuatilia vitu, vifaa mbalimbali. Ikawe ndio yale. Tena zamani walikuwa wanatengeneza kama chuma kinakuwa chuma kweli. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nini nazungumza hapa? Nazungumza habari ya kukata tamaa. Sasa Ayubu anasema kwamba, ngoja nirudi kwa Ayubu nisije nikawapoteza. Anasema, mnadhani mnaweza mkanizimisha haya maneno? Hamwezi, kwa sababu maneno ya mtu aliyekata tamaa ni kama upepo. Maana yake ni maneno ambayo hayana matumaini. Tunaelewana vizuri? Yakienda yameenda.
Kwa hiyo yeye hataki kujifananisha na hao waliokata tamaa. Na kweli alikuwa hajakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ona jaribu lake yeye lilikuwa ni la muda gani? Kwanza vilianza vilio nyumbani, misiba. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Misiba ilianza ya vitu, mali zake, ikaja misiba ya watoto, misiba misiba, misiba akamaliza, ikawa itoshi, ukaanza msiba wake mwenyewe. Lakini akakata tamaa. Hata mke wake alimwambia, wewe utaendelea kushikamana na utimilifu hadi sasa? Yaani utaendelea kuwa mtakatifu mpaka saa hizi? Unajifanya umeshikilia haki, umeshikilia makanisa. Hamnaga watu wanakushauri hivi. Unaumwa tu unaendelea kusema mimi nimeokoka. Tukupeleke kwa mganga wa kienyeji. Yuko babu kule anaweza akakusaidia. Hizo za urokole lokole, hata Mungu mwenyewe anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Anatunga na maneno. Hao wanaitwa washauri. Haleluya. Washauri wakatisha tamaa. Ayubu akamwambia, wewe ni mmoja kati ya wanawake wapumbavu. Kama ningekuwa mimi ningeongezea na neno lingine nalojua mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mmoja kati ya wanawake wapumbavu. Kwa sababu yale yalikuwa ni maneno ya kumkatisha nini? Tamaa. Unajua ni nini? Sikiliza niwaambie. Unajua ukiwa na uhakika na Mungu wako, hakuna mtu anaweza katokea tu aieleweke ametoka wapi akaja kukukatisha tamaa kwenye tumaini uliloliweka kwa Mungu wako. Hakuna. Ila kama una Mungu wa kusuasua ambaye hujamuelewa bado, ni rahisi sana kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa anamuelewa Mungu wake Ibrahim, nani? Ayubu. Kuna muda akamwambia mke wake, unataka tupate mema tu tusipate na mabaya. Wapi duniani? Au tutengeneze labda dunia ya kwetu ndio tunaweza tukapata mema peke yake. Lakini kama hii dunia ya watu wote hapo na wajua na kina nani nani na kina nani nani midomo na nini wanaongea, acha tupate mema tu tusipate na mabaya. Haiwezekani. Haleluya. Unajua alikuwa anapangua maneno ya kukatisha tamaa. Unajua kupangua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wanasema utakufa, wewe anasema sifi, mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha utakatifu ukafe, anasema wewe ni mpumbavu. Wanaachaga utakatifu. Haleluya. Wewe shida tu imekaa siku mbili, wakisema acha urokole unaacha kizembe tu. Kipumbavu kabisa unaacha. Kisa umjui Mungu wako. Sasa toka muda ungekuwa unafanya kazi, saizi ungekuwa wapi? Unasema kanisani. Ndio maana mnakufa masikini. Unasema Mungu amesema hatuwezi kufa masikini, atatupa pesa, tuende kazini tusiende, hela tutapata. Sema oh haya, umeshamcancel maneno yake. Nikaa peke yako. Unaanza kusema ila kweli nitakufa masikini vya kanisani kanisani hivi. Haleluya. Maana shetani ndo anakuja kukusemesha, anakukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa lakini? Mnaelewa ninachozungumza? Mungu anaposema fanya bidii, epukana na kukata tamaa. Fanya bidii umtafute, epuka kukata tamaa. Hata kama umeomba leo, umeomba na kesho, umeomba, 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 endelea kuomba. Muda mwingine Mungu anakupa kifua cha kuomba, anataka uwe muombaji, anakutengenezea kifua ambacho utamuaminisha hata mtu mwingine siku nyingine ukikutana naye mkiingia kwenye kuomba, akisema Bwana tumeomba sasa tumechoka, mbona havitokei? Kwa kuwa una kifua na umewahi kuomba kwa safari hiyo na Mungu akaja kujibu akajibu mwishoni. Nataka kuongea Kiingereza sijui kwa nini. Akajibu mwishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja kujibu mwishoni kabisa. Utamtia moyo rafiki yako na mwambia no, usikate tamaa. Tunapotaka kukata tamaa Mungu ndo atatokeza majibu. Omba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tu anataka akujengee kifua cha kuomba ili uwafundishe na wengine. Je, unajua njia yako unakoelekea? Wewe ni nani? Unaenda kukutana na watu wangapi wa kuelimisha? Sasa kama hautawaambia kuomba watafanyeje? Na Mungu alisema ombeni. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome kitabu cha Luka 11 mstari wa 5, tutaendelea mbele. Luka. Nisipofungua hapa mtanidanganya.
Kitabu cha Luka sura ya 11. Luka 11, ngoja nione mstari wa kuanzia hapa ili isije iwe tamu sana. Anzia watano, tuanzie watano. Anzia watano, some haraka. Ndio.
Akawaambia, ni nani kwenu
Anasema akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane
kumwambia rafiki yangu,
na kumwambia rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu,
kwa sababu rafiki yangu
kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu,
atoka safarini,
ametoka safarini,
nami
nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
na yule amjibu
Yule wa ndani anamjibu anasema,
usinitaabishe,
usinitaabishe,
mlango
mlango umekwisha fungwa,
nasi tumelala,
nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu,
siwezi kuondoka
siwezi kuondoka au kuamka nikupe.
nawaambia ya kwamba,
Asema nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake,
lakini kwa
lakini kwa vile asivyoacha kumwomba
ataondoka na kumpa
ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Mstari wa 9 malizia.
nami ombeni nanyi tafuteni bisheni nanyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huu mfano huwa ninaupenda sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuna mmoja ambaye alifikiwa na rafiki yake usiku wa mgeni, usiku wa manane. Biblia imesema usiku wa manane. Inawezekana kabisa huyu rafiki alifika alikuwa na njaa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo huo usiku wa manane alipofika akamwambia, mwanangu, hapa ninazimia, njaa inaniuma. Sijui unaweza ukafanyeje saizi hapa nikara. Najua asubuhi siwezi kufika. Hii njaa labda ni ya siku ngapi? Tunaelewana vizuri? Nisaidie nile, fanya vyovyote unavyoweza kufanya. Na wewe ukafikiria, oh, rafiki yangu pale jirani yupo pale anapikaga maandazi na anakuaga nayo hata usiku, anapika usiku kwa ajili ya kuuza kesho. Kwa hiyo saizi nikienda lazima nitayakuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni saa 8 ya usiku unaenda kumgongea mlango, umekuja kununua maandazi au kukopa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anasema alienda kukopa. Unajua kwa nini aliweka la kukopa? Kwa sababu la kukopa ndo lenye uzito sana. Yaani niamke saa 8 usiku saa nje nikukope? Mimi nikajua umekuja kununua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana na Yesu alitumia la kukopa. Sasa akasema akaenda kukopa. Usiku wa manane, nikopee Bwana mkate niweke mbele ya rafiki yangu amekuja na njaa. Yule jamaa akamjibu, Bwana, sisi tumeshalala na watoto wangu saizi hatuwezi kuamka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Yesu akasema, huu ni mfano alikuwa anatoa Yesu. Mnanisikia vizuri? Haleluya. Asema vile ambavyo huyu aliyeenda kukopa haondoki pale nje, huyu mtu mpaka ataamka tu amkope. Japokuwa kuna maneno ya kumkatisha tamaa, Bwana, si hatuwezi kuamka, tumeshalala na watoto wangu, saizi ni usiku kwanza wa manane, mimi sitoki nje. Lakini yule jamaa anabaki pale pale kugonga. Anasema ambavyo hatoacha kugonga, hatoondoka pale nje, ndivyo mpaka yule ndani ataamka kuja kufanya kumpa. Manake kitakachosababisha asipewe ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hakati tamaa kwa maneno yote aliyoambiwa. Hakati nini? Tamaa. Anaendelea kuomba tu. Anaendelea kuomba tu, kuomba tu, kuomba. Bwana tusaidie. Nyumbani kule kuna mchezo mmoja unaitwa Turo Week. Bwana Yesu asifiwe.
Sijui kama nyie mnaujua. Turowike kwa Kiingereza ni tumevuka. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Tumefanyeje? Tumevuka, ambayo inafanyikaga mwaka mpya, ile saa 6 usiku ya tarehe ngapi ile ya kuamkia mwaka mpya? Ya kuamkia tarehe 1. Sasa kuanzia saa 6 usiku. Mnanielewa vizuri? Huwa tunaendaga kuamsha watu, tunapokuja kwako tunakuja kuangalia kama na wewe umevuka. Hiyo ndo kasumba tunafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapita kuangalia kama na wewe umevuka. Tutapita nyumba zote za kijiji chetu, tuangalie nani hajavuka na nani amefanyaje, amevuka. Kwa hiyo kama umevuka unatuchukulia kitu chochote ndani, aidha hela au ndizi au muhindi unatupa. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya hivyo tutagonga huo mlango hapa mpaka utafurahi. Na kama utachelewa utakuta komeo imedondoka. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutapiga pale, tutajua tu tunaamka. Tunaangalia dakika 10 au hajaamka, tunaanza kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na kama tukikuta labda umeamka na wewe haupo pale, tunaenda kukusalimia hata shambani kama ulipanda mahindi, tunapita nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa tukifika hapo tunahitaji tupe kitu. Sasa tulikuwa tunafanya kitu kimoja. Kama wewe ni mbishi kuamka, tutagonga hapo mpaka utatoka tu. Na hata uwe jeuri vipi, tutagonga mpaka utatoka humo ndani umekuazika, lakini tutatupa tunachotaka. Na kwa sababu hatui watoto, tunakuwa na watu wazima. Sijui huku kwenu nyie mnafanyaje, lakini sisi kwetu tunakuwa na watu wazima. Watu wazima kabisa wanakwepa. Kwa hiyo ukitoka pale na mahasira yako, si na panga, wako waliosimama pale wanakushangaa, wamekuzidi hata nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa na bidii kwenye mambo kama hayo, na tulikuwa tukati tamaa mpaka utoke. Na kama tunajua na hela maisha yako fulani, hatutoki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nimefananisha hivi na Yesu alipokuwa anasema vile asivyoacha kugonga atatoka ampe. Na sisi tulikuwa hatuachi kugonga mpaka utoke. Yaani utatoka tu. Haleluya. Ukitutishia hata na panga tunakimbia, tunarudi tena. Umeingia naye tunarudi. Ukitoka tena na tumetoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa Yesu alikuwa anazungumzia kutokukata tamaa. Unapoenda mbele za Mungu kwa bidii yako yote, usikatishwe tamaa. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine usichoke, endelea kugonga. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini huu ubishaji anaosema hapa yeye, ubishaji anasema kama huachi kugonga, huyo mtu atatoka tu aje kusaidia. Na pale chini ameeleza, ngoja tusome zaidi mstari sio wa 10 ule. Anasema kwamba mstari wa 10, kwa kuwa kila ambaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya ha? Atampa jiwe au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Bwana Yesu asifiwe. Anasema 12, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Sasa unaona, hata kama hauna vya kuomba, unajua kuna wengine sasa naombea kitu gani? Yaani hana ajenda ambayo yani inaweza ikamfanya apate bidii au apate bidii ya kwenda nayo mbele za Mungu. Hana. Tunaelewana vizuri? Lakini nasema basi tu kama ndio hivyo, siwe na bidii tu katika kuomba ili Mungu akupe sana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kitu kinaongezeka ndani yako. Anaanza mdogo, anakuwa, anakuwa, anakuwa mpaka anakuwa mkubwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema huyu mchungaji alianza tu hivi hivi, alikuwaga tu hivi hivi tu mchungaji. Tu ovyo ovyo, kalikuwepo kwepo tu. Cheki saa hizi.
Eti anafanya miujiza. Cheki eti anafanya hivi. Unaanza kujiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani kwa sababu Roho Mtakatifu anaongezeka ndani ya mtu. Yaani kadri unavyozidi kuomba na kutokukata tamaa kumtumikia Mungu, kutokukata tamaa kuambatana na Mungu, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anaongezeka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye ameamua sasa kufanya bidii amtafute Mungu, asipoepukana na kitu cha kukata tamaa, kusema tumeshachoka sasa, kila siku maombi, kila siku maombi. Yaani mtu akishaongea hilo neno ameshachoka, kakata tamaa. Kila siku maombi, maana hayo maombi ni kila siku. Maombi gani yenyewe ya kuomba kila siku kila siku? Hiyo ni kauli ya kukata tamaa. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Wakati yeye hata akeshi, Mungu alisema kesheni. Naelewa nyinyi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Mungu alitaka popote unapotembea mawazo yako ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Ni Mungu naongea, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Ndio alikuwa anataka aone hivyo. Lakini wewe kuna muda Mungu unamweka pembeni, sasa nitakupitia baadaye, ngoja nitoke huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanamweka Mungu asubuhi wanamtua. Wanasema Yesu saizi Mungu, hey, wewe tulia hapa, mimi nataka nikafanye mambo yangu. Jioni kwa sababu anaogopa wachawi, sasa Mungu uko wapi? Anaenda kumpitia tena. Anarudi naye muda wa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na watu wa namna hiyo ni wakatisha tamaa sana. Usipokaa makini watakusumbua sana. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Epuka kukata tamaa. Mtu yote mwenye bidii na Mungu hakati tamaa kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya bidii tu na Mungu wako. Kile ambacho Mungu amekutuma ukifanye. Maombi ambayo uliomba juzi Mungu hajajibu, omba tena na leo. Hajajibu, omba tena na kesho. Hajajibu, omba na kesho kutwa. Usichoke kumsubiri Mungu. Ayubu anasema najua mtetezi wangu atasimama juu ya nchi. Tunaelewana vizuri? Atakuja kunitetea. Atakuja kunitetea, mtetezi wangu atakuja kunitetea. Kwa hiyo sema haya, hata mngesema maneno yangu mnaweza mkayakatisha. Haya katiki haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mke wake alimshauri. Watu wengine ukiangalia sana unaweza kahisi ni ushauri mzuri, lakini alikuwa jeuri yule mwanamama. Sema alikuwa jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana anasema kama anasema mkufuru Mungu ukafe, utashikamana na ukamilifu mpaka lini? Akafe, maana yeye amechoka kufanya hivi? Kumuuguza. Si mnakumbuka niliwaambia? Bwana Yesu asifiwe. Mwili mzima umejaa majipu na nini na nini, upendo umekwama. Wanataka tu kinawili ukiwa mzuri, lakini ukiumwa anaanza maombi yake. Sasa hiyo ya mkufuru Mungu ukafe, maana alianzia kusema moyoni, na si afe tu. Sasa anaposema afe tu ili yeye afanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Aolewe. Afe huyu amechoka kumuuguza, tulete mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anayekupenda ukweli ni Mungu peke yake. Mimi ndio ninawaambia, yeye yuko tayari ukiwa unaumwa awe pamoja na wewe. Una shida awe pamoja na wewe. Yaani una tatizo lolote yeye ndo anakubali kusimama pamoja na sasa tutafika mwanangu na hautakufa. Uyasimulie makubwa na magumu ambayo dunia haiwezi kufanyaje? Kuyasimulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Naelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanaokatisha tamaa wana mpango wao. Sasa kufuru Mungu ukafe tu. Sasa kama unampenda unakubalije afe mume wako? Bwana naye alimjibu vizuri, wewe ni kati ya wanawake wapumbavu. Nguruwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Naelewa lakini mnamuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikadhani mkatisha tamaa anaweza tu akatoka mbali. Yule yule jirani naye. Ameshangaa akawa mchungaji tu anakukatisha tamaa. Kile umeona wewe usitake waone wengi, amua mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Amua mwenyewe. Mimi ndo nimeamua kumfuata Yesu. Wanaovuta shati hai, wewe vuteni tu hilo mtabaki nalo. Lakini nimeamua kumfuata nani? Yesu. Halo? Bwana Yesu, soma kifungu cha mwisho tumalizie tuende nyumbani.
Matendo ya Mitume sura 27 mstari wa 20. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Soma. 27 mstari wa 20. Haya. Matendo ya Mitume 27 mstari wa 20. Ngoja nisome mwenyewe. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika. Basi tukakata tamaa ya kuokoka. Anasema jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni wakina Paulo, walikuwa wanasafiri na wenzake. Nadhani ilikuwa ni kwenye kesi yake ambayo alikuwa nayo. Kwenye kesi yake ambayo walikuwa wamemtengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali walitaka kumpeleka. Sasa wanapotaka kumpeleka, ile safari ilikuwa inahitaji itumike na merikebu. Vipimo vya zile merikebu zao zilikuwa ni upepo, ambao upepo ule unaovuma kidogo kidogo unawasindikiza na kwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ukisoma ule mstari wa 13, ukisoma Matendo yote 27 utaelewa kitu kizuri sana. Mstari wa 13 unasema, na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakazani ya kuwa wamepata walioazimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete, pwani kwa pwani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walikuwa wanasafiri, kuna mahali walikuwa wanampeleka huyu jamaa anaitwa Paulo kwa kesi walizomshtakia. Haleluya. Sasa walipofika mahali, yeye wakati hawajang'oa nanga aliwakataza, akasema no, safari sio njema, mnaotaka kung'oa nanga saa hizi msing'oe. Unanielewa vizuri? Akaambia msing'oe nanga, tulieni kwanza, upepo sio mzuri, nyuma yake sio mdogo, ni mwingi. Kwa hiyo akawapa tu elimu ya kawaida pale kwamba msing'oe nanga. Wakang'ang'aniza, akasema hakuna, tunang'oa, hatuwezi kumsikiliza mfungwa. Walipofika katikati ya bahari huko, wameenda, wameenda, tufani likawakumba. Walipokumbwa na tufani, wote wakakata tamaa, wakapoteza matumaini ya kuwa hai tena. Wakajua hapa wote tunakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakajua tunafanya nini? Tunakufa. Walikata tamaa wote. Lakini huyo huyo Paulo ambaye wamembeba ni mfungwa akawatia moyo tena. Unajua kuna wakati ambao ungehitaji watu watia moyo, lakini ukiwakosa unaweza ukafa hata tuna pressure za tukio. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na siku zote kukata tamaa kuna kuua hata kabla hujafa. Kwa hiyo wakata tamaa kwamba hapa sasa tumefanyaje? Tumekufa, maana wako katikati ya bahari na hicho chombo ndo kimeanza kuharibika. Unajua hiki kisambaratika tu hapa, samaki humu zimo kubwa baharini bwana, mimi sijawahi ziona, ila nikizionaga kwenye TV najuaga bonge la samaki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina wanaozijua wanasema ziko samaki ni kubwa. Sasa kama samaki tu ilimeza mtu Yona, sio alikuwa mtoto, mtu mzima, alafu ikaendi mteme alivyo hivyo hivyo. Wewe unadhani hilo lisamaki likoje? Si taksi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa akawa wameingia kwenye hiyo shida, wakakata tamaa wote. Lakini Paulo akawaambia msiogope, hafi hata mmoja, ila merikebu peke yake. Unajua kuna tofauti kati ya mtu anayeona rohoni na anayeona mwilini. Wewe unatuambia kwamba hafi hata mmoja, itakufa merikebu. Sasa kifa merikebu sisi tutabaki wapi? Na wako katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe kuona kama yeye anavyoona. Sema amina. Sema amina. Nasema tena, Mungu akupe kuona kama yeye anavyoona. Unajua unaona tofauti. Mazingira huwa yanakukatisha tamaa, lakini hauoni behind Kuna nini? Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unakata tamaa kizembe. Unakata tu tamaa ovyo ovyo kwa sababu hujaona. Anawaambia wenzake msiogope, hafi hata mmoja hapo, ila merikebu ndio itaondoka. Hii tuliyopanda ndio itakufa, ila hapa hafi hata mmoja. Tuko wote katikati ya bahari. Unajua mimi nimejitahidi, namshukuru Mungu, nimewahi panda hata vyombo vya baharini, nimewahi panda mtumbwi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnanicheka. Kwa hiyo naelewa, tunaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usafiri ni luxury. Ngoja niwasimuliage mimi. Ni luxury mtumbwi, tunaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mneso sio wa umu. Haleluya. Kwa hiyo ni nini sasa? Anasema mko katikati pale, huwa wanapakia lile mtumbwi likubwa, wanabeba pikipiki, magunia ya mche, ya mpunga, wanapakia na watu humo, yaani tunakuwa wengi mpaka ule mtumbwi unakuwa maji humu. Yaani hapa ndo mwisho, maji yako humu. Alafu ni bonge la mtu, alafu unafanya hivi. Sijui ndo mneso wake na yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lina nesa nesa hivi. Sasa uko katikati ya bahari. Sasa mimi ule ilikuwa sio bahari, ule ni mto mkubwa. Sio mito mikubwa kama huku, sijaiona mto hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Labda vile vya Bebembekani. Halo? Lakini ni mto mkubwa kweli. Mamba wengi kweli kweli. Wengine wamelala juu ya matete, unaona kabisa. Viboko na nini. Kwa hiyo ukidondokea tu mle, wewe ni mboga. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Alafu mle ndani maji yamechanganyikiwa, biashara imeanza, imechangamka. Maji yanaingia kwenye mtumbwi. Maana anapoingia maji kwenye mtumbwi yanaongeza mzigo. Kushusha chini kile chombo. Maana chombo kitabeba mzigo zaidi ya kilichopangiwa. Kwa hiyo wanachofanya yakiingia wanatoa haraka haraka. Yasiongeze uzito ili chombo kiendelee kuwa na uwezo wake ule ule. Tunaelewana vizuri? Sasa huko katikati varangati limeanza vile, na usije ukakaa kwenye safari kama hizo na wamama, unakufa kabla haujafa. Tunaelewana vizuri? Maana vilio tu vile lazima vikumalize. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo uko pale katikati anasema, anatokea msema, jamani msiogope, hafi hata mmoja, ila mtumbwi tu ndio utapotea. Na mko katikati ya maji. Sasa huu mtumbwi utapotea, tuko katikati ya maji, alafu sisi hatutakufa, tutakaa hewani. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu mzuri sana. Unajua kinachonipaga bidii na kinanipa nguvu hata ya kusema wewe unakuwa mzima ni kwa sababu Mungu ananionyesha uzima wako. Japokuwa wewe unajiona uko mahututi. Unanisikia vizuri? Haleluya. Inatakiwa wewe uende mara ukiangalia tu mtu hivi unasema huyu haumwi. Sasa wewe haumwi, amezidia sema haumwi, anapona, mpelekeni tu hospitalini. Au mpelekeni tu aombewe, anakuwa salama. Alafu anafanya kama ulivyofanya. Wakikusikiliza wanakuta kweli mgonjwa wao amepona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wasema hii tatizo hili limeanza kuwa gumu. Mbona venye nilikuwa natarajia naona kama vinakata kote. Unaelewana vizuri? Yaani kwa nafikiria kabisa hapa naona kabisa huu mpenyo huu. Hapa au labda nitolee mfano mzuri. Ulikuwa labda unaomba kazi wapi? Serikalini. Umetafuta kazi afu ukawa unaomba. Ukakutana na mtu unayemjua na kabisa ambia hii imeisha hiyo, unafanya kazi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu unashangaa mtu yule yule ambaye anatakiwa akusaidie wewe anaanza kukaa kando tena na wewe. Anaanza, sasa mbona kama matumaini anaanza kufuata tena. Si nilitegemea huyo atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Manake kuna kitu kinakuja kuchange moyoni. Unaona kama tumaini tena halipo. Mbona nilitaka tufanye hivi, naona tena kama hakiendi. Lakini wale wanaoona rohoni, tunaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua njia za Mungu hazitafutikani, huwezi kuzitafuta. Na huwa Mungu anapenda siku zote afanye against na akili yako. Unanielewa vizuri? Kinyume na akili yako. Unanisikia vizuri? Kwa sababu akifanya sawa na unavyotaka utajisifia, nina watu wengi, sisi ni watu wakubwa. Utajipa kifua. Anawatenga wale unaowaamini kama wanaweza kukusaidia.
Alafu kirudi nasema Mungu ni wewe tu, Bwana ni wewe tu. Anasema hapo sawa, tulia, nihangaike. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu nakuta hata imefanyikeje mimi sijui, kimeendaendeje mimi sijui, lakini umeajiriwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umepata ulichokuwa unakitaka, unaanza kushangaa, kumbe ndio ilikuwa inatakiwa hivi. Hai, ila Mungu Bwana. Unaanza kuchekelea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka upite hapo, alafu ukifika ng'ambo uimbe wimbo wa Musa. Mnaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walivyovuka tu bahari wakati huu ni pambio. Hata waliokuwa hawajaokoka, waliokuwa wanatukana matusi kule ng'ambo, walivyovuka tu pale, pambio zilianza. Na wanaangalia kule nyuma, watu wanasema, wanaliwa na maji mle na mamba, naona Mungu alizifungulia sijui kila kitu kule kikasogea pale kwamba kuna minofu huku. Wanafika ng'ambo kule wanaona kinachotokea baharini. Wewe unashindaje kuimba huo wimbo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, wangeleta boti pale za kuwavusha haraka haraka, wangemwimbia Mungu, wangemtukuza Mungu, wangemsifia dereva, wangesema ai, yani madereva wale wa ile yale maboti nakwambia anakizungusha hivi. Yani ai, yani wale madereva wale. Ha, wale madereva ni kiboko. Safi sana, ndio madereva tunaowataka kama hao. Unaacha sifia Mungu na sifia nani? Dereva. Ndio Mungu anasema hawa ni mbuzi, tuwapitishe pa moto. Mimi ninachotaka ni kusifiwa. Mungu wako anataka sifa, sifa zinazotoka moyoni, ili ukisema ni wewe tu Bwana, Mungu mwenyewe anasema kweli ni mimi. Niliwahi kusikilizaga ule wimbo wa Goodluck Gozbert. Anasema hata nikiwa na sali unajua na maanisha. Mungu anajua kwamba nikiwa nina sali na maanisha. Tunaelewana vizuri? Kwa nini Mungu anajua? Kwa sababu anafahamu alichokifanya na vile nimemshangaa na ukubwa wake na vile nimelia mbele zake. Sasa sina hata namna ya kusema zaidi, ila unajua kwamba hata tu haya nayoyaomba ninayamaanisha, kwa sababu ushanihakikisha. Wanadamu wameumbwa na vichwa ngumu. Sema vichwa ngumu. Sema vichwa ngumu. Haleluya. Nikikuombea hapo ukipona utaenda kunisifia. Mchungaji, yani yule mchungaji yule yuko vizuri sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaponya. Ponya yule mchungaji. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Mungu basi anaachaga tu, anaona ila huyu ni mbuzi. Mchungaji. Kwa nini asimponye hata baba yake kama alikuwa anaweza kuponya? Mchungaji. Msifie Mungu. Tunaelewana vizuri? Huo uponyaji ukiukuta kwa huyo mchungaji, sema asante Yesu. Ndiye aliyeweka. Unanisikia vizuri? Angeweza kuweka hata kwenye dawa tu za hospitalini zikuponye, lakini anakusudi amepeleka kwa mchungaji. Sasa usimsifie kwa mchungaji, usimsifie mchungaji. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Sifia Mungu. Sema Mungu anaponya. Alafu mwambie Mungu, leo na mimi naamini kwamba wewe ni Jehova Rafa. Unanielewa vizuri? Alafu nasema Mungu nikupe jina gani zuri? Ila ukiwa mtu wa kukata tamaa, vitu vidogo tu, hautakuja kumpa Mungu ushuhuda. Kwa sababu Mungu hawezi pitisha padogo ili akushuhudie. Hawezi pitisha padogo, atapitisha pagumu. Unanielewa? Akupitisha pagumu utakuwa na ushuhuda, alafu utamsifia. Sasa katika ule ugumu tunachosubiri ni kutokata tamaa, bidii. Unajua saa hii vita Mungu anakuambia inaongezeka. Si mnasikia Roho Mtakatifu akisema vita inaongezeka? Tunaelewana vizuri? Watu wenye mnaookoa lazima wakuongezee vita. Lakini ndani ya huko kuongezeka kwa Mungu kwenye kanisa, na wewe ndio unaongezeka. Lakini ukikata tamaa, Mungu akisema pambana na hiyo vita, unasema mimi vita hii siwezi kupambana naye. Anasema ujue Yordani hauvuki. Tunaelewana vizuri? Ukisema oh, njiani nitakutana na majeshi ya watu, sijui watanifanya nini, kama wale waliosema tuliowakuta kule ni watu wanaokula watu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi walituona kama mapanzi. Wanakuja kuwakatisha watu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakata sasa, oh, kama sisi tutakuwa kama panzi, sisi ndio tutaliwa kirahisi tu. Kwa hiyo Joshua akasema hatuwezi kuogopa wale watu. Mungu ametupigania vitu vingapi? Hawa takataka watatutolea wapi? Mungu akasema ndo nilikuwa nataka kiongozi, mtu mwenye akili timamu kama Joshua. Hawa kenge wametoka wapi? Wamesahau vyote nilivyotenda huko nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ushuhuda tu uliopata mwanzoni ukuvushe na hapo ulipofika saa hizi. Sema amina. Mungu tu uliyetembea naye hapo akuvushe na hapo. Haleluya. Si unaona sasa injili imeingia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema, mimi nilipokuwa kule porini niliua simba, niliua dubu, huyu takataka atatokea wapi? Shuhuda ile iliyofanyika kule nyuma inambeba saizi, inamvusha pale alipokwama. Anaona Mungu tena huyu hapa aliyenivusha kule atanivusha na hapa. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Uvuke na hapa kwa shuhuda zile zile. Aliyekuacha hata kama hakuna shuhuda, sema aliyeniacha niwe hai mpaka saizi. Nimeponea ponea ajali nyingi tuko, nimetembea, wenzangu wamekufa na niliosoma nao wamekufa, wengine mimi nimeachwa salama. Mimi sio mzuri zaidi. Mungu aliyeniacha salama siku hiyo ataniacha salama tena na leo. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hauna hela sasa utakufa njaa. Unasema Mungu aliyenilisha juzi hatanilisha na leo. Mungu aliyenibariki juzi atanibariki na leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa yeye hawai wala hachelewi. Tunaelewana vizuri? Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao huo mlima unakaa milele, hautikisi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni mbwembwe tu za shetani, hivyo vitu vidogo vidogo hizo ni mbwembwe tu. Anataka kushusha imani yako, anataka kuondoe kwenye mstari, lakini hauondoki kwenye mstari kwa jina la Yesu. Hauondoki kwenye mstari. Hata iweje, vyovyote itakavyokuwa na hafi mtu, wote tuko salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Acha kukata tamaa, acha kukata tamaa. Beba tu zile za kule nyuma. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uwe jasiri hata katikati ya magumu. Changamoto zimeongezeka vyovyote zilivyoongezeka, lakini kuna changamoto nimetangulia kule nyuma. Hizi takataka haziwezi kunizuia chochote. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama zinaleta huzuni, sema Yesu aliyachukua masikitiko yangu. Haleluya. Yesu, haya mimi ninayaleta kwako, haya masikitiko yanayoniletea tena nakupa wewe, utajua wewe. Maana umesema mizigo tutue kwako, mimi natua kwako. Walitaka nisikitike mimi, utajua wewe. Watasikitika wao au utasikitika wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia ukweli, Yesu hawezi kusikitika. Ili mradi ni wachawi na hawana akili timamu, Mungu atasema no, no, wala tusipate shida, ngoja niwategee mtego. Haleluya. Haleluya. Atawaacha waanze kukukimbiza. Bwana Yesu asifiwe. Atawaacha waanze kukukimbiza, watasahau wameingia bahari ya Shamu. Ukifika tu ng'ambo, Mungu anaachilia maji, wanafutiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utapumua kwa nguvu zote. Haleluya. Alafu utaimba wimbo wa nani? Wa Musa. Halo, umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimeshindwa tu kuvumilia. Ngoja nimuite dada Jackie aje. Kuna kitu hapa nimekiona. Hiyo usije ukaanza kusema mchungaji hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tu kule, angalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa fanya hivi. Inua maswali, weka juu kidogo. Ehe. Namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe, a. Nimesema usije ukasema mchungaji hajafanya nini? Hajaokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amenitengeneza huyu baba. Uzuri si subiri. Uzuri ninasema hivi kwa sababu mlikuwa mnamfahamu, sio? Na mnafahamu alikuweje, sio? Unajua kwa nini nimesema apite hivi? Kwa sababu kuna kitu unaweza ukawa unakwama kipumbavu sana. Mnanielewa vizuri? Unakata tamaa kijinga sana kwa vitu vidogo. Tunaelewana vizuri? Lakini unasahau Mungu alikokutoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unasahau Mungu alikofanya nini? Alikokutoa.
Kuwa mtu wa kushinda hospitalini, magonjwa na kila kitu. Leo Mungu amekutengeneza. Hapo unamsifia na unamsifia mchungaji, unamsifia Mungu. Mchungaji achana naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukifika huko mnatuzodoa na kutuzodoa. Lakini unasahau kweli punda hana thamani. Hata alipobeba Yesu akafika mlangoni, Yesu akaingia kanisani. Punda kabaki wapi? Akabaki nje. Hata kwamba labda tukakuonyesha hata kule ndani wamewekeje. Hakuruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Angeingia wangesema anachafua kanisa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jamani, si amependeza? Umekuwa mzuri eh? Haleluya. Haya, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Haleluya. Kwa hiyo nasema hivi ni kwamba usikate tamaa. Kumbuka wapi umetoka na Mungu atakupeleka wapi. Shetani asije mbele anasema hauendi, naambia naenda. Haupiti, unamwambia napita. Haiwezekani, unamwambia inawezekana. Tunaelewana vizuri? Mungu aliyeianzisha safari yeye atafanyeje? Yeye aliyeanzisha safari atafanyeje? Kuna wimbo nahitaji.